Karibu sana wakili. Mimi hata introduction, unajua I'm not good in introductions.
Asante sana. Nashukuru, nashukuru kuwa hapa.
Introduction Shamsa ni kazi yake. Na Shamsa amenikimbia.
Pole, pole, pole. Wiki hii naona uko peke yako.
So hii wiki nafikiri nitasukuma peke yangu, but wako sehemu wanashughulika.
Naam. Naam.
Tuko na Pwani Innovation Week, nafikiri unaijua, si kitu ya kukuambia.
Naam. Naijua.
Lakini pia tumetimiza miaka 10 kama Swahilipot Hub Foundation.
Hongera, hongera.
Yes, na tunaanza sasa muongo mwingine leo ikiwa ni alfu B.
Ah, congratulations.
So kwenye kwenda kwa miaka 10 mingine.
Ah, hongera, hongera.
So Shamsa yuko sehemu huko wanataka kuzindua Pwani Innovation Week as we celebrate 10 years ya Swahilipot Hub Foundation.
Congratulations. That's a huge milestone.
Thank you, thank you.
Yes.
Tunashukuru kwa hilo. Lakini nataka tuanzie sehemu wakati nikitafutana na sauti hapa ya County Commissioner wa Mombasa akizungumzia maneno ya mob justice.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kabla uingie mwendo wa saa 1, na nimekuona ulikuwa unapitapita na simu, kawaida yako yani.
Naam. Kazi lazima ifanywe.
Kazi lazima ipangwe na lazima ifanywe.
Ndio.
Serikali za kaunti, nataka tu ufahamu wako hapa.
Ndio.
Mkaguzi wa hesabu za serikali amesema kwamba serikali za kaunti zimetumia bilioni 13.17 kwa safari za nje na safari za ndani.
Ndio. Ndio.
Za nje imekuwa bilioni 1.7 hapo.
Ndio.
Zile zote zilizosalia zikatumika kwenye safari za humu ndani.
Ndio. Za humu humu.
What's your take kuhusiana na hilo?
Wachanganuzi haswa wamesema ya kuwa hii ni njia mojawapo ya njia ya kuficha au kuficha kule kuiba kwa pesa. Ni jambo la kughadhabisha sana kusikia ya kuwa county governments ama zile hizi serikali zetu za county zimeweza kusafiri kwa kutumia hela ambazo zinafikia kiwango hicho. Usafiri aina gani ambao utaweza kufikiria hata kama ni rais wa nchi afikishe usafiri wa aina hiyo? Na tukizungumzia usafiri wa nchi za kwenda nchi za kigeni, hiyo kwa wakati mwingi inakuonyesha ni mambo ya watu kibinafsi au wale ambao wanashikilia nyadhifa za uongozi kibinafsi, sababu hatujaona mahali popote ambapo wameandika ya kuwa fedha hizo zimetumika kusaidia watu wa kaunti yao, yaani wale wapiga kura au wale watu ambao wanafanyiwa kazi kusafiri mahali popote. Kwa mara nyingi utapata katika mahesabu yao, nafikiria ni si hata mara nyingi, kwa zote utapata kuwa hesabu zao zinaangalia wale ambao ni viongozi kusafiri.
Yes.
Kuna jambo moja ambalo limetumika vibaya, kimombo wanaita benchmarking, kule kwenda kuangalia vile kwingine kunafanyika ili uje uilete hapa.
Yes. Yes.
Lakini kwa 99% hatujaweza kuona mtu ambaye anarudi na mwongozo mzuri wa kutenda kazi au kufanya kulingana na masomo au mafunzo amepata kule nje. Kwa mfano, gavana wa Nairobi aliyetoka akizuru nchi au miji mikuu ya kule alienda New York, alienda London, akaenda Rome, na pia
Rome, I think Italy. Alafu Rome, yeah. Na Tokyo, ni Japan somewhere.
alikuwa aende kule pia. Lakini mwongozo ambao ama ile kule kupangwa kwa nchi zile hazina ufananisho wowote na nchi yetu.
Yes.
Na akija hapa hautaweza kuona katika mihula yote miwili akipewa mihula miwili kwenda akiweza kutimiza mambo kama hayo. Sasa inakuonyesha kuwa yeye pamoja na watu alienda nao, gharama ambao wametumia, usafiri ambao wamefanya kule na kule kuishi kule, hakutatuletea matokeo yote. Na haswa bado hatujaweza kuchanganua alienda na nani na kwa nini, kivipi. Sasa mambo kama hayo yanaleta maswali. Kwa hivyo kulingana na ripoti iliyotoka, jambo ambalo Wakenya wanafaa kuelewa vizuri ya kuwa kama wachanganuzi wanavyosema, hii ni njia moja ya kuiba pesa ya umma.
Ni njia moja ya kuiba pesa ya umma.
Naam.
Umeleta swali zuri hapo, ku benchmark.
Ndio.
Na wanaenda for example, na huo mfano uliotoa ni mzuri. Anaitwa nani? DIG.
Ndio.
Ni Eliud Lagat.
Naam.
Alikuwa mmoja wale ambao kwamba watasafiri naye.
Haswa.
Na Eliud Lagat Ukimwangalia mnaita biography, wasifu wake.
Na walisafiri. Ndio. Naam.
Amesoma huyu huko nje.
Naam, naam.
Kwa nini yes tayari ndo benchmark?
Katika watu huwa wanasema katika kule kutumia ile kitu unaita experience.
Yes.
Experience ni ujuzi wako ambao umeweza kupata kulingana na mahali ambapo ulikuwa.
Mm-hmm.
Mbona huwezi kuchukua experience waenda kubenchmark baadaye?
Yeah.
Mambo ambayo unaenda kubenchmark si mambo mapya. Hauendi kuwauliza ile mipango yao ya kwenda mbele, wauliza mulifika hapa aje.
Mm. Mm.
Watu ambao wanaenda kubenchmark kwa wakati mwingi unapata ni watu ambao washazuru miji hiyo, washatembea kule.
Mm.
Na mambo haya kama wataka kujua mambo ya wahandisi na mambo kama hayo, waweza kuandika tu barua upewe, ama umlipe yule mtaalamu aje atupe ripoti hapa.
Mm.
Kwa nini tunaenda kule? Hii ni mambo tu. Alafu hapo hapo ambapo nimekuambia lazima waweze kuchanganua kama umetumia milioni 813 kusafiri kwenda miji minne, mwanzo umesafiri na nani?
Mm.
Utapata mtu mmoja yuko na delegation ya watu 80 wameenda kusafiri.
Mm.
Yuko na assistant wake wawili, yuko na office assistant, yuko na mtu mwingine yule hata hana haja yoyote. Wao wameenda kusafiri kupiga picha na kurudi wakishapata, na wanapewa ile per diem, wanapewa maintenance, wamelipiwa kila kitu.
Mm. Kila kitu. Mm.
Hivi ndivyo pesa za umma zinapotea.
Now, a quick assessment.
Indeed.
2013 mpaka sasa ni miaka 13 ya ugatuzi.
Yes.
Tumebakisha I think ni mwaka mmoja tuseme.
Ndio.
Tumalize, itakuwa 5 5 5 ni 15 ya ugatuzi.
Naam.
Ni hapo hapo 15 tuseme.
Ndio.
Assessment yako, wewe ni wakili, wewe lakini pia ni mpiga kura, wewe ni mwananchi.
Ndio. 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 Ndio.
Mombasa hapa umeishi, Kwale umeenda, lakini Nairobi umezungumzia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ugatuzi umefanya yale ambayo kwamba aliyepambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na hizi serikali za huku mashinani, huduma zije karibu na mashinani, ambaye kwa kura zote tutampa Raila Odinga, yeye ameshatangulia mbele za haki, ametuachia ugatuzi.
Ndio.
Umefanya yale ambayo kwamba aliyadhamiria yeye na yale ambayo kwamba mwananchi wa kawaida alilenga kupata.
Kusema ukweli Salim, ugatuzi haujaweza kufanya hiyo.
Yes.
Wanasema mgala muue na haki umpe.
Yes.
Ugatuzi umesaidia wananchi kwa kiwango fulani.
Yes.
Tukiweza kuiweka katika ratili tuweza kusema 30%.
Mm-hmm.
Lakini asilimia iliyobakia 70%, ugatuzi umeweza kugatua ama ku devolve kule kula kwa watu.
Yeah, corruption. Kwa watu.
Ile walioita decentralization of development walisahau, wakaichukua decentralization of resources.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Yes, yes.
Na hizi resources ndizo zinafanya ama rasilimali zile ziko hapo, wanaopewa nafasi hizi au nyadhifa za kuwa ya uongozini haswa katika serikali za ugatuzi, wanajichukulia ni kama wao wamekuwa marais au wamekuwa wafalme wa majimbo ambayo wanatawala.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Utapata ya kuwa wako na entourage ya magari, wako na security detail, wanajaribu kuwa na kuiga ile even government ambavyo ilivyo, wanajaribu kuiga ile wawe nayo ya kibinafsi.
Mm-hmm. Yes.
Unapata yuko na ile ya county government wameibadilisha ni kama hiyo ndio security force yao, enforcement zao, collection zao, vitu kama hizo.
Yes.
Sasa kule kusema kufanya upasuaji wa ugatuzi, unapata ugatuzi umekuja na magonjwa mengi.
Mm-hmm.
Si eti ugatuzi ni mbaya, lakini ugatuzi vile ambavyo inafanyika kwa wananchi umebadilika kama njia ya kuchukua fedha za umma.
Mm-hmm.
Ndio maana watu wanapigania kwa udi na uvumba watu waingie pale ili waweze hata waukula na kubadilisha. Ulisikia juzi tu wakiwa katika seneti wanazungumzia mambo ya kuchimba choo, wanasema imechukua kwa kawaida inagharimu 500,000.
Yeah.
Choo nilishangaa ni gavana wa Homa Bay.
Gavana wa Homa Bay.
He was flabbergasted like, which toilet is that?
Wengine watakuambia kalamu inagharimu shilingi 19,000. Kalamu kimoja ya kuandika.
Hiyo kalamu ya kuandika hii nchi lakini.
Na unajua wanakaa pale wakijaribu kimombo wanasema kujustify, kuonyesha ya kuwa ni kweli hivi ndivyo kuko. Sasa hata akiulizwa kama tayari ulikuwa umesema kuchimba choo ya milango miwili ni 500,000, umesema ya kuwa kuna balance ambayo imesalia ya 480,000 na hivi basi ulimlipa yule mtu deposit au pesa ya kuanza kazi chini ya shilingi 20,000. Haswa tukienda kwa ule ukweli, utapata kuchimba choo hiyo imegharimu shilingi 20,000 au kidogo. Kuijenga na kufanya kila kitu imegharimu shilingi zingine 10,000. Sasa hata haifiki 50,000, mtu amechukua 500,000. Sasa huu ndio ambao tunaita kule kutofanya kazi kwa ugatuzi. Unapata hapa, hata hapa tukisema hapa Mombasa, umeniuliza kuhusiana na Mombasa, kuhusiana na Kwale.
Yes. Yes.
Mimi mwekezaji Kwale, mimi mwekezaji Mombasa, mimi nimeishi kule na naishi huku.
Yes.
Na tukiangalia miji mingine, sasa tuzungumzie katika ile experience, utaweza kupata ya kuwa kuna shida ambazo hazitatuliki mwaka nenda mwaka rudi.
Yes. Yeah.
Na shida hizo kulingana na ugatuzi ambavyo ulikuwa unafaa kuwa, zilikuwa zinafaa kuwa zinaweza kutatulika katika nyanja zile za majimbo.
Majimboni. Okay.
Ndio, ndio.
Haya, sawa. Manake hapa nasubiri tone la spoti niwasilishiwe huku alafu tuende nalo.
Naam.
Nitabaki hapo hapo.
Ndio.
Tulikuwa tumekuja mashinani kutafuta suluhu ya haraka kwa wakazi wa mashinani, lakini ni inavyokaa ni 30% tu ya baadhi ya hizo suluhu.
Naam. Ndio.
70% bado tuko mbali.
Ndio.
Kwa elimu yako, manake umesoma na lazima umetembelea mataifa mengi, siwezi kutaja hapa nikaonekana sijui nini, mataifa ambayo kwamba tulianza nayo kwenye kupata uhuru, lakini wao wamepiga hatua nyingi tu ambazo na inatajwa kama mfano wa kwamba kuna siku na sisi tutafika huko kwenye miaka 10 ijayo, lakini kufikia sasa nishakata tamaa, sioni kama tutafika.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Tutafika. Naam. Aha.
Now, suluhu ya ugatuzi ili ufanye kazi huku mashinani na tuone ni nini kwa upeo wako tu.
Mhm. Ndio. Mhm. Suluhu yetu iko katika uongozi bora.
Okay.
Uongozi bora uko mikononi mwetu kama wapiga kura au wananchi.
Yes.
Wajua tumekuwa wajua huwezi kuwa na shida, alafu umesema shida hii, tuseme uko nyumbani, nyumba yote yanuka. Kuna uvumbo lakini hujui mahali unatokea, lakini hujui mahali inatokea. Unasema mwanzo wacha nifunge mlango ambao unaelekea kwenye jikoni. Nifunge mlango huu mwingine nione kama utapungua. Lakini hujui kumbe wewe ndio unanuka, wewe ndio ukitembea huku wewe ndio una harufu hiyo. Wazunguka tu kote kote.
Yes.
Shida ni sisi mwenzangu, shida ni sisi, sababu sisi ndio tunawachagua wale viongozi ambao unapata ya kuwa kiongozi ameweza kubainishwa kama kiongozi si kiongozi bora. Lakini tunampa wadhifa, ametoka kule kwenye mambo ya utaifa, ya kitaifa, amekuja katika mambo ya majimbo, tunampa wadhifa tukitarajia ataweza kubadilisha.
Yes.
Mtu huyu huyu ameenda kuwa seneta, amerudi tena akakuwa gavana, amekuwa mwakilishi bunge, hajaweza kufanya lolote. Ni lipi linatuambia atabadilika?
Atabadilika.
Hataweza kubadilika. Na vile ulivyosema, ni kweli, nimeweza kusafiri katika hiyo hiyo nchi ambayo tunaizungumzia tuweza kwenda. Cha msingi katika nchi hiyo wametumia rasilimali zao vizuri.
Yes.
Na kutumia rasilimali zao vizuri ni kusaidia ama kuangalia kule watu waumie kwa kiwango fulani ili jamii iweze kuinuka. Jamii ikiinuka, ukiangalia kama viundo misingi ikiwa iko sawa,
Yes.
watu generation ambazo zinakuja baada ya hapo hazitasumbuka kabisa. Utapata ya kuwa tukisema ya kuwa ujenzi lazima ufuate mikakati fulani, hakuna mambo ya hongo.
Tunakata mambo hapo. Ukisema ya kuwa ukifanya kosa lolote hausumbuani na polisi, ada zako unalipa kibinafsi kivyako, hata usumbuani na mtu, inakusaidia hata kuwa mwananchi bora.
Yes.
Na katika mambo haya yote inatuangazia sisi kama wananchi. Ili tufikie hizo nchi ambazo tulianza nao pamoja, lazima tubadilishe nia zetu, lazima tubadilishe uongozi wetu.
Yes.
Sababu wale walikuwa tayari kusema kiongozi ambaye si kiongozi bora ashikwe atiwe ndani. Kiongozi ambaye anayekuja, kiongozi hana nia ya kupata pesa zozote kutoka kwa umma, ni kiongozi ambaye ana nia ya kusaidia watu. Atamaliza na ataweza kuishi hapo akiweza kusaidia wengine na mawaidha. Viongozi wetu wa sasa, rais anatoka, wanaanza vita dhidi yake.
Okay.
Badala ya kuchukua yale mawazo aliyo nayo, wanaanza vita naye.
Alright. Twende huku kwanza.
Na kuna wale jana katika soko la Kongowea. Soko la Kongowea waliweza kuumiza mtu, na soko ile kubwa ingine ya Marikiti. Hii yote ni nia ya kuleta vurugu ndio alafu waweze kuiba wafanyabiashara ama wavamie hizo maduka. Na hatutakubali iendelee hapa Mombasa. Tumeweza kupata hizo mavideo kamera na tutafuata hasa wale walipiga mtu ambaye hana makosa yoyote kumuumiza, na watastakiwa, watapelekwa kotini. DCI wanaendelea kureview hizo videos. Kama wewe ulipiga mtu katika Marikiti Market na hukujua unampigia kwa sababu gani, umeamka tu umeanza kupiga watu kwa sababu wengine wanapiga, hata wewe utastakiwa.
Huyo ni Mohamed Nur, kamishna wa kaunti ya Mombasa.
Ndio. Ndio.
Hii ilitokana na zile sarakasi na uvumi wa watu kupoteza sehemu zao za siri.
Ndio.
Ukishuka bega, haya sijui una feel nini, haya ufu, Mambo mengi hii town tuko nayo.
Potea. Naam.
Mambo mengi tuko nayo hapa town, lakini yeye akazungumzia hilo. Haraka tu, kisheria neno mob justice lina maana gani kwanza?
Mwanzo Salim, wacha nikushtue kidogo kisheria, hakuna neno kama mob justice.
Haliko. Hakuna.
Haliko. Ni neno ambalo limetumiwa hivi hivi, lakini si neno la kisheria.
Okay.
Neno haswa ambalo unalolitafuta ni neno ambalo linatajwa kimombo lynching.
Lynching. Okay.
Lynching. Hiyo ndio sasa watu wameigeuza ikawa inaitwa mob justice. Kisawa hakuna kitu kama mob justice.
Yes.
Pale kwa mob already inatoa justice. Ukiangalia kizungu, wameweka mambo mawili ambayo hayaambatani, ni mambo mawili ambayo yanavutia pande mbili, alafu tukaiweka hivyo. Kwa wakati mwingi tukizungumza, hata kuna majaji ambao tumezungumza nao na tukaangalia, hakuna justice kwenye mob. Ukiangalia justice ni ile usawa. Na ukiwa pengine unatuhumiwa ama umeshtakiwa kufanya kosa lolote, huwa unapewa nafasi ya kujitetea.
Yes.
Katika hali ile ya lynching, hakuna nafasi hiyo. Hali ya lynching ni ambapo watu wana, kimombo wanasema watu, people are baying for your blood, wanaitaka damu yako imwagike na hawajali wataifikia vipi. Sasa hiyo kivyetu ama vile tunavyoangalia, hakuna neno kama mob justice. Na pale ni lynching ambayo inafanyika.
Haya. Hiyo lynching iko kwenye sheria?
Haiko kwenye sheria.
Ni neno la kizungu.
Ni neno la kizungu ambapo watu wengi wanakufumania, watu wanakumaliza, watu wengi kwa pamoja.
Okay. Wanakumaliza kwa pamoja.
Ndio, ndio.
Nyakati za nyuma, ukiachana na hii sauti ya sisi wa Mombasa, wakati wa nyuma wanasema watu wakifanya hiyo, umesema lynching.
Ndio. Ndio. Lynching, naam. Tumia neno sawa, sababu pale ukisema mob justice, there's no justice in mob.
Hakuna justice, but tumekuwa tukiitumia, hata yeye nafikiri
Hakuna. Yes, watu wengi wanaitumia hivyo, lakini si vema because unajua kwa maneno yetu tunaweza kuiongoza jamii kwa mafikra fulani.
okay. Yes.
Kwa hivyo fikra zetu zinaenda katika maneno ambayo tunatumia. Kwa hivyo mtu akisema, oh, fulani ameniibia simu, fulani ameniibia kitu fulani, watu waitane huyo huyo mwizi, hiyo tunaita mob justice.
Yes.
Wanaisema instantly, tusipeleke mbali.
Mpige, leta hapo hapo mikononi mwao.
Yani raia wamechukua haki mikononi mwao.
Ndio maana hata ukifika pale unaambiwa huwezi kuchukua sheria mikononi mwako.
Mikononi. Okay. Now, miaka ya nyuma hapo walikuwa inasemekana hiyo lynching now.
Naam.
Wacha tutumie neno lynching.
Ndio.
Kwamba ukifanya hivyo na mko wengi, hakuna hatua ambayo utachukuliwa.
Huo ni uongo.
Ni uongo.
Huo ni uongo. Salim pole.
Sijafanya.
Huo ni uongo. Anajaribu kimombo wanasema ku disabuse, kukutoa katika wazo ambalo watu walikuwa. Unajua watu wengi watasema kuna mambo ambayo yanasemekana na yanarudiliwa mpaka watu wanafikiria ni ukweli. Lakini mambo hayo si ya kweli. Kwa mfano, hiyo watu kufikiria ya kuwa hiyo ilikuwa inakubalika.
Ndio.
Haikuwa inakubalika mahali popote. Kuchukua sheria mikononi mwako bila kumpa yule ambaye anashtakiwa nafasi ya kujitetea ama ya kushtakiwa kwa njia mwafaka ya kisheria ni kufanya kosa.
Oh.
Hivi basi ukimuumiza akose kufa, waweza kushtakiwa na shtaka la assault causing grievous bodily harm.
Ah.
Ile umempiga ukaweza kumuumiza ama kumletea majeraha mwilini. Na kama atakuwa amekufa, yeyote ambaye atakuwa amepatikana ama amejihusisha hapo, basi yeye alichangia kifo chake, na hapo utashtakiwa na mauaji.
Mauaji. Ehe.
Ndio.
Sasa huyu county commissioner amesema hadharani peupe DCI watakwenda kuchunguza kanda za video za tukio la Marikiti, na yeyote atakayeonekana kwenye hiyo video.
Naam. Ndio. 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 Kanda.
Mi nilikuwepo.
Usiseme hivyo wakaja wakachukua.
Nilikuwepo, lakini mi sikushughulika na lolote. Langu mi niliuliza tu, nyinyi huyu mmesema ameshika mtu sijui nini, haya basi mwacheni mimi anishike, maanake mimi sina zangu, sinazo kazi. Sasa nataka kuona kama ni kweli.
Ulikuwa unajitumia kama mfano.
Ndio sasa niamini, maanake mimi siishi kwa hizo stori zenye nasikia.
Naam.
But nilipoona maanake kulipigwa sijui kama tear gas ama risasi za hewani na nini, mi nikajiondokea polepole nikashika yangu. Lakini sasa yeye hii kanda ya video na kwa sababu umekuwa kwenye corridors of justice,
Ndio. Ndio.
kanda ya video ikiangaliwa, Barisa aonekane ama mwingine yeyote ambaye kwamba alikuwepo pale na wakutafute wakupate,
Ndio. Ndio.
inajuzu kwamba wewe unaweza ukachukuliwa ukashtakiwa kuhusiana, for example kama ya Marikiti kuna madai kwamba alifariki yule ambaye alikuwepo pale.
Ndio. Ndio.
Yes.
Hiyo tu aliwaeleza njia ambayo maafisa wa polisi wanaweza kutumia kufanya uchunguzi.
Mm-hmm.
Lakini kuonekana katika kanda ya video haimaanishi ya kuwa umetenda kosa. Sababu kanda hiyo kama tulivyozungumzia mara nyingi katika show hii, tukasema kanda hizo lazima zipitie njia fulani ili ziweze kukubalika kama yaweza kukubalika.
Mm. Mm-hmm.
Lakini haswa wakiweza kupata, okay, Salim alikuwa pale kupitia kanda. Sasa wacha twende tuangalie katika wale ambao wanakupatia simu yako.
Yes.
Katika simu yako wakati wote ukiwa nao inakuonyesha geolocation. Geolocation inaonyesha ya kuwa simu yako uko wapi kupitia ile SIM card.
Okay.
Sasa wakienda waseme ya kuwa tuko na geolocation report ya kuonyesha saa 7 mchana ulikuwa maeneo haya ambayo tukio lilifanyika.
Mm-hmm. Mm.
Kando na kanda tumeshathibitisha ya kuwa wewe ulikuwa hapo, imesajiliwa kwako na ulikuwa na hiyo.
Mm.
Pia kunao watu ambao wale eyewitnesses wanaweza sema walikuona mahali hapo.
Mm-hmm.
Na baada ya hapo mahali ulipoonekana ulikuwa unatoka mahali hapo.
Mm.
Sasa hizi ni njia za kuthibitisha ama za kuhakikisha ya kuwa umeonekana mahali pale.
Yes.
So si kanda tu, lakini kuna njia nyingi sana za kuonyesha ama za kuthibitisha ulikuwa mahali pale.
Okay.
Sijui kama nimewaelimisha wasikizaji njia ya kuweza kujua kama vile uta avoid kuwa mahali fulani, lakini waweza kupatikana hata kupitia SIM card yako.
Oh, see. Okay, now for example, now tuchukulie mfano wangu.
Ndio.
Nilionekana, ndio, ni tuseme kwenye hiyo kanda ya video, geolocation ukasema pia imethibitisha kwamba niko pale, lakini Mimi nilionekana tu, sikushiriki kwenye niite uhalifu nao.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Ni uhalifu huo.
Ndio. Ndio.
Kwenye huo uhalifu.
Ndio.
Lakini nilionekana kwenye ile kanda ya video.
Ndio.
Hatma ya huyo aliyeonekana tu alikuwepo pale.
Uko na njia mbili.
Yes.
Njia ya kwanza ni kusaidia wachunguzi kuweza kupata ukweli ambao ulikuwa pale, kwa hivyo waweza kuwa shahidi.
Ewe.
Njia ya pili ni kama hauna njia yoyote ya kusaidia, basi na wengine wanaweza kunyoshea kidole, wewe unakuwa mshtakiwa. Kuna njia ya tatu ambayo nimesahau, ile wakiweza kufanya uchunguzi wao wapate kuwa wewe huwezi wasaidia kama shahidi. Wewe si mshtakiwa, hakuna anayekunyoshea kidole, basi watakuachilia. Sababu mambo haya, kumbuka, anayeshtaki ni kiongozi wa mashtaka, anayefanya uchunguzi ni maafisa wa polisi. Afisa wa polisi akishafanya uchunguzi wake anampatia kiongozi wa mashtaka, kiongozi wa mashtaka anaweka mashtaka dhidi ya mtu. Sasa kiongozi wa mashtaka kama wakili, kile anachotaka ni thibitisho gani inaweza pata kumunganisha Salim na kosa hili, thibitisho gani litaweza kunionyesha kuwa yeye alikuwa tu mtu wa kuangalia na akakosa kufanya jambo ambalo linatakikana. Sababu pia kuna kosa kisheria ya wewe ukiona uhalifu unatendeka na ukose kuweka ripoti. Kuna kosa ambalo linaambatana na hiyo, inapatikana katika kipengee cha 296 cha Penal Code. Sema wakati unakosa kuzuia ama kuita maafisa wa polisi wakati uhalifu unafanyika, wewe pia una hatia.
Hii sheria ni ngumu kwa sababu si kuita maafisa wa polisi pia ni
Ulifanya nini? Pengine ulijaribu kuzuia, hapo umetekeleza wajibu wako kama mwananchi vizuri, lakini uhalifu unaendelea, jambo mbaya linaendelea.
okay.
Ndio maana anasema watu wanafaa kushikwa wote, sababu kuna mashtaka yanaweza kuja kwako hata kama hukumgusa yule.
Okay.
Ndio.
Kuna mmoja hapa anauliza ni makosa gani ya kisheria ambayo mtu anayeshiriki kwenye hiyo lynching anakuwa ameyatenda?
Atakapoumia bila kufa, utakuwa mwanzo unaweza patikana na assault, yani kule kumuumiza mtu.
Yes.
Pili, assault causing grievous bodily harm. Tatu, waweza kushtakiwa na attempted murder, sababu nia yenu ni kummaliza. Kama alikufa ni murder, ni mauaji. Unanipata?
Yeah.
Kwa hivyo kuna makosa mengi, kuna zingine pia tena tunaweza kama ni yule mtu alipigana ama wengine walikuja wakapigana, kuna makosa ya fray, mambo kama hayo. Yes.
Okay. Je, sheria inatambua dhana ya kujilinda, wanasema self defense, kwa vurugu za makundi?
Ndio.
Iko?
Sheria inatambua si hata kwa vurugu ya makundi pekee, kwa njia yoyote wakati ambapo kuna vurugu yoyote, sheria inatambua self defense.
Yes.
Sasa self defense inalingana na wewe ulijidefend vipi. Wajua, wakumbuka ile kesi ambayo ilikuwa yule jamaa alikuwa anaitwa Tom Cholmondeley.
Yes, yeah. Tom Cholmondeley, yes.
Yeah, alompiga yule jamaa risasi kwa upande wa nyuma.
Ndio.
Wakati alipofikishwa kotini alisema ilikuwa self defense. Sababu yeye aliona wale kwa hali yao na vile ambavyo ni moran wanaweza mdhuru.
Wanaweza
Sasa yeye akaenda na wacha niwaumize kabla waniumize. Lakini sheria inaangalia ni nguvu aina gani uliotumia, ni context ya ile ilikuwa vipi. Utaniambia aje unaji self defend wakati umempiga mtu risasi kwa nyuma?
Kwa nyuma, yeah.
Hivyo basi yule mtu ndiye alikuwa anatoroka. Lakini iwapo itakuwa imefika ya kuwa mimi nimekupiga ngumi sababu wewe ulikuwa tayari na wenzako mmeanza kunipiga ama mmeanza kunikaribia, ile self defense inaweza enda vizuri. Nichukue mawe ili nijilinde sababu watu wamebeba magongo wanakuja kuna ile self defense, lakini koti inaangalia the context na circumstance. Wajua hata mtu wakati wao wachanganuzi wao wachanganuzi wa polisi ama wachunguzi wakifanya mambo yao, kuna ile defensive wounds zile zinakuwaga pale. Ile sasa pengine mimi nimekuuma, pengine nimekugwara ili niweze kujikwamua kama ulikuwa umenishikilia, itaweza kusaidia ile dhana ya self defense. Kwa hivyo self defense ama kujisaidia wewe mwenyewe lazima ionyeshwe katika Ambayo inayojitokeza. Huwezi muumiza mtu alafu ukasema self defense.
Okay.
Naam.
Kuna huyu hapa anauliza kwa njia ya WhatsApp, what constitutional rights are violated when mob justice occurs? It is lynching.
Yes, it is lynching.
It is lynching.
There's no such thing as mob justice.
Yes, please. Tafadhali. Unajua wakati wakili amekuja hapa bado pia huwa tunasoma. So there is nothing like mob justice.
Naam.
It is lynching. Now, what constitutional rights are violated when lynching occurs? Yeah.
A lot, a lot. It depends with the context, but pole sana mawakili, tunasema kila kitu it depends. Sasa ili tumpatie jibu nzuri ni ya kuwa katika kipengee cha 6 kunazo haki ambazo zimepeanwa, kipengee cha 4 na kipengee cha 6 cha katiba yetu. Kuna haki zako, haki ya kuwa huru na kutembea mahali popote, haki ya kulindwa ya wanadamu wako, uhai wako, afya yako, haki ya kutangamana na watu. That is the freedom of association, freedom of speech, Wakati freedom of conscience, yani imani yako na mambo kama hayo, freedom of religion, freedom of choice, mambo kama hayo.
Speech.
Sasa hizi haki zote, when you look at someone meting lynching or what has been termed as mob justice against you, even the freedom to a fair hearing is inhibited. Sababu wakati ambapo unapatikana na kwa shida, you are supposed to be given what is called a fair hearing. Fair hearing inamaanisha ya kuwa kuna mshtaki na kuna mshtakiwa, kuna haki za mshtaki na haki za mshtakiwa. Kama hapo tuseme ya kuwa umetuhumiwa kufanya kosa fulani, katika right to fair hearing, because ni right and freedom, right to fair hearing inamaanisha ya kuwa una haki ya kumuona ambaye anayekushtaki, una haki ya kupewa stakabadhi au kuambiwa ni nini anakushtaki nacho, una haki ya kusikizwa. Katika hiyo ambayo wameisema lynching, kuna mtu atakaye kusikiza?
Hakuna.
Una haki ya mambo kufanyika kwa haraka ili upate haki zako na yule ambaye anashtaki apate haki zake. Hakuna mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna haki nyingi, lakini the most violated right is a right to fair hearing, because there's an accuser and there's the accused.
Okay.
Yes.
Kuna huyu ambaye anatusikiliza hapa kutoka Bonn, Ujerumani.
Ndio.
Anasema, wakili, unafikiri ni kwa nini wananchi wamepoteza imani na mfumo wa sheria hadi kufikia hatua ya kujichukulia sheria mkononi?
Ningependa kutofautiana naye kidogo. Sidhani ni kama wamepoteza imani, sababu mambo kama haya yalikuwa yanafanyika katika era ile ya zamani.
Ya zamani, ndio.
Na kijamii, wale ambao wamesoma jamii vizuri wanajua kuna wale ambao hata si imani wamekosa. Ni hali ya frustration za watu ya kuwa ni nini itanifanya niamke kutoka kwangu, nione mtu, nisikie kuna vurugu mahali na mimi kile nataka ni kumpiga. Inaonyesha kisaikolojia watu wako very much frustrated. Wanataka mahali watoe ile hasira. Wewe umewahi muona mtu katika hali hizo, hata kama si moja kwa moja, unaiona kwa TV, unaona huyu jamaa ana hasira sana. Anampiga yule, anataka kumuua, yeye tu anataka damu, anataka vita.
Yeah, mi nishaona hata mahali naishi mwizi na mmoja alikuwa anazuia, mmoja ye karibu pia apigwe mwenye alikuwa anazuia.
Alafu Sasa kuna mtu ako na hasira zaidi, so it's a reflection of certain kind of frustration in the society as opposed to it being a giving up on the social structures or lack of belief in the police system. Because huyu mtu, kama vile sisi amesema, huwezi kujua mahali pale kama ana hatia ama ana hatia.
Kweli.
Jambo ambalo linazungumziwa, kumtoa ama kumnyang'anya mtu sehemu ya siri, ni jambo ambalo lazima ithibitishwe kimatibabu. Sababu pengine akili ya mtu imekuwa ya kuwa mimi ninaamini, na unajua imani ni jambo la uzito sana. Nikiwa naamini ya kuwa yangu imechukuliwa ikawa ndogo ama yangu imepotezwa, hiyo ndio naamini. Lakini kuna wale wanaweza kuambia ya kuwa Hiyo si ndogo.
Hiyo iko saizi yake.
Waweza kuambia kuna hali ya baridi, kuna hali hivi na hivi, mambo mengi sana.
Yes.
Sasa it does not reflect lack of faith or lack of trust in the police, National Police Service. It only reflects on the frustrations that we have as a society, which stems out of so many other things that we can have an opportunity to see as a society. Because fair hearing and fairness in a society, what puts us as a society so that we don't have anarchy, means that when someone is accused of something, the accuser brings in what they have, the accused brings in their defense. And then there is also a recourse, because akipatikana na hatia tayari atafungwa. Akipatikana na hatia atapewa fine, lakini haimaanishi ya vile yeye anavyosema. Ningependa nitofautiane naye kwa heshima sana.
Okay, Irene, rudi nyumbani. Wakili ametofautiana na wewe kwa heshima. Yaani napenda kuna nidhamu ya kutofautiana. Wewe umeiona hivyo lakini yeye amekujibu hivi. Asante sana lakini kwa kuendelea kusikiliza Swahilipot FM The Breakfast Club. Wewe pia una fursa ya kuweza kuuliza swali lako kama Hamza, kama Irene. Wakili yuko hapa. Tunazungumzia mob justice ambayo amesema kwamba hakuna kitu kama hicho kwenye masuala ya sheria. Ni lynching. Yeah, so from today onwards there is nothing like mob justice. Historia kwamba unatoka huko unakwenda kujipata na wewe pia unasema haki tumeichukua wenyewe, shauri yako, hakuna hicho kitu. Sawa sawa. So tunakwenda kwenye chumba cha habari, Hamza aweze kutupatia taarifa ya habari. Tukirudi tutakuwa na dakika kama 15 hivi na wakili kujibu maswali. Mimi nina maswali yangu hapa na pengine na mwingine pia kuna swali moja ambalo kwamba limetumwa hapa kutoka VOK. Huyo wa VOK sitamtaja jina. Kutoka VOK ametuma swali lake, yeye ameshakimbilia kwenye suluhu.
Naam. Ni vizuri sana.
Yes, so tukirudi tutakuwa tunajadili hayo swali moja na yale ambayo kwamba mimi niko nayo, lakini pia wewe unaweza ukaongeza yako. Mimi hapa ni Barisa, lakini niko na wakili Lawrence Obonyo. Tunajadili hili swala la lynching ambalo limetokamana na pale ambapo tumepaweka pa ukawaida mob justice. Umeelewa? Hakuna kitu kama hicho. Turudi hapa. Swali la haraka hapa wakili ambalo limekuja ni changamoto gani ambazo polisi na waendesha mashtaka wanakutana nazo wanapokea kesi za lynching? Bado watu wanasisitiza mob justice. Lynching mahakamani.
Changamoto kuu ambao polisi wanakumbana nao haswa ni kuweza kubaini haswa ni nani alisababisha kifo.
Okay.
Sababu ukienda katika mashtaka ya mauaji ama ukienda kwa majeraha, mambo kama hayo, unajaribu kuangalia ni nani haswa alitekeleza jambo lipi. Sababu ukiwa wewe ulisaidia kwa njia ya hapo mwanzo bila kuhusika kikamilifu, kuna mashtaka yako. Kuna ule alisaidia, kwa kimombo wanaita aiding and abetting, na kuna wale sasa haswa walikifanya. Sasa changamoto huwa kuweza kupata kama kuna kikundi cha watu na watu hao, unajua kukiwa na kikundi watu wamekutana hapo, huwajui wengine kwa majina, mmekutana tu barabarani na mambo kama hayo. Sasa kuweza kubaini ni nani haswa alitoka wapi na alifanya nini wakati fulani, hiyo huwa ni changamoto. Lakini tunajua wana uwezo na wanazo rasilimali, wana vitu za kuweza kubaini kujua haswa ni nani aliweza kufanya nini.
Okay.
Ndio.
Anasema huyu ni yule wa VOK sasa, ni ipi njia sahihi na salama ya kisheria ambayo raia anapaswa kuifuata anapomkamata mhalifu? Yani akaweka kwa mabano citizens arrest.
Mshukiwa si, unajua mtu ambaye anashukiwa kufanya jambo fulani, kile ambacho unafaa kufanya mwanzo ni kutafuta afisa wa polisi ambaye yuko karibu, ama kupiga simu ili afisa aje aungane na nyinyi, sababu ukiweza kuchukua muda mrefu sana unaweza jihatarisha na uhatarishe maisha ya yule pia. So jambo la kwanza ambalo utaweza kufanya ambapo utakuwa umemshuku mtu kufanya ama mtu ameshukiwa kufanya kosa lolote, tafuta njia ya kuita polisi. Unajua watu hawaelewi, lakini hata afisa polisi wa traffic ambaye yuko barabarani waweza kumuita na aje karibu. Hata afisa ambaye analinda benki, wale wa AP wale, waweza kumuita aje karibu aweze kusaidia.
Wow, AP, yes.
Hata kama ni afisa wa inspectorate wa county, yeyote ambaye yuko katika zile tunaita discipline, hata ukiona gari la army ama wale waweza kuwaita karibu waweze kusaidia, sababu wana njia mwafaka ya kuwasiliana na wenzao, wana nguvu ama mamlaka ya kuchukua hatua hapo ambapo wanapoitwa.
Yes. Ah. Mm. Mm.
Sasa wakati citizen arrest inafanyika ama mtu yeyote anashukiwa kufanya kosa lolote, jambo la kwanza muite afisa aliye karibu. Huyu afisa aje asaidie. Kama nyinyi mko na uwezo kumfikisha mtu kituo cha polisi, mchukueni, kimbieni na yeye katika kituo cha polisi, muandikishe alifanya kosa lipi, wapi na ushahidi wenu ni upi.
Mm. Mm.
Kisha uache wafanye uchunguzi wao, utakuwa ushatimiza wajibu wako.
Now, kwa sababu wewe ni wakili, unafikiri kuna mikakati gani ambayo ni ya haraka inaweza ikafanywa ili kuona kama tunatokomeza ili swala la leaching?
Naam. Zaidi sana harakati ya kwanza ni kama hii ambayo umechukulia, na ningependa kuwashukuru sana kama swahilipotfm kuwahamasisha watu.
Asante. Yes.
Hilo ni jambo la kwanza, sababu Biblia inasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa. Yes.
Sasa wakati ambapo tumejulishwa na tunao maarifa, tunajua hivi na hivi ndivyo tunafaa kufanya, tumeshafika katika mkondo wa kwanza.
Mm. Mm.
Mkondo wa pili ni watu habari hii kutoka kwa wale ambao wameipokea kuwajulisha wengine.
Mm. Okay.
Njia ya tatu ni kueleza ama kufika kotini ili tupate njia za kuzuia. Wakumbuka ukiona vioja mahakamani wakisema wakati ambapo unapewa kifungo, unaambiwa ili watu wengine waweze kupata adabu, waweze kuzuiwa kufanya jambo fulani.
Yeah. Mm. Yes.
Kimombo wanaita deterrent.
Yes.
Sasa vile vile tunaiomba koti iweze kuwa na njia za kuweka adhabu kali sana kwa mtu yeyote ambaye anapatikana akiwa anatekeleza ama anaendeleza mambo kama haya.
Mm. Yes.
Hiyo itakuwa kama funzo kwa wengine ili wasiweze kufikia hapo.
Mm.
Sasa mikakati ni mingi. Mwanzo ni kuhamasisha watu, pili watu waliohamasishwa kuweza kuelimisha wenzao, tatu vitengo ambavyo vinahusika viweze kuweka adhabu kali au kuwazuia watu wengine ili iwe funzo.
Yes. Mm.
Jambo la mwisho ambalo naweza kufikiria kwa sasa ni kuiomba idara ya polisi iwe na watu wa kutosha ama maafisa wa kutosha katika nyanja zote, ili tusiwe tuko na mahali ambapo mtu atasema nilikuwa nataka kumpeleka afisa wa polisi lakini iko kule Ndonya, iko kule Shika Adabu, na mahali jambo limefanyika hasikuweza kungoja, ama watu walikuja wakanishambulia, na hapo ilibidi tu tuweze kuweka ile kuchukua sheria mikononi.
Mm. Okay. Mm. Oh. Mm.
Sasa tunaiomba idara ya polisi pia iweze kuwafikia wale watu na pia kujua watu kujulisha watu tuko area hii, hata kama ni ile doria ya kupigwa.
Mm.
Alafu pia wao waweze kupeana namba ambazo zaweza kutumika na zaweza kuwafikiwa kwa haraka.
Okay.
Naam.
Aya, dakika zangu zimeisha.
Niendelea tu
Kesi hata tunamaliza.
Naam.
Kesi ya niite kesi ya Shakahola ama niite kesi ya Paul Mackenzie?
Naam.
Naitaje?
Kuna kesi ya Shakahola, kuna kesi ya kwa Binzaro.
Oh, kwa hivyo kesi zinaitwa kesi ya kwa Shakahola na kesi ya kwa Binzaro.
Naam. Naam.
Wewe utajua vile ambavyo utajieleza.
Ndio.
Mara mwisho nilikuona wiki jana, wewe na ni majaji wale na wahusika wengine kwenye hiyo kesi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Niliwaona Malindi, ni Shakahola kule na kwa Binzaro, right?
Ndio. Kwa Binzaro kule.
Kwa Binzaro.
Naam.
Kesi imefikia hatua gani?
Mwanzo kesi za Shakahola ni kesi 4.
Mm.
Kuna Shanzu ya kwa koti ya watoto, kuna koti ya Mombasa ya mauaji, alafu pia kunayo kesi ya mauaji ambayo ni ya Malindi.
Yes.
Kesi za Shakahola zimefikia mahali ambapo tunasubiri kuwasilishwa kwa maombi ya mwisho ili tuweze kupata uamuzi.
Mm.
Tunatarajia tutapata uamuzi katika kesi 3.
Mm-hmm.
Ikichelewa sana mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuwa tunakamilisha. Hiyo ni mwisho kabisa.
Okay. Okay. Mm.
Kesi moja kati ya hizo za Shakahola tuko Tuko na tarehe za kusikizwa ambao ni wiki ya mwisho ya mwezi wa 7 ambapo tunatazamia kumaliza.
Mm-hmm. Mm.
Kisha kuna kesi tatu ambazo ni kesi ambazo zimeletwa katika mambo ya ugaidi ama uhuni dhidi ya binadamu, crimes against humanity.
Mm-hmm. Mm.
Sasa hizo kesi ambazo ndizo zinajulikana kama kesi za kwa Binzaro.
Yes.
Hizo kesi za kwa Binzaro tumeweza kuendeleza kesi na kwa kesi ya mauaji tumechukua washahidi 47 ambao mliona wiki iliyopita tulikuwa tumeenda maeneo ya Shakahola na maeneo ya kwa Binzaro, ambalo ni jambo ambalo watu hawakuwa wanajua vizuri ya kuwa koti yaweza kutoka katika majengo ya koti iende katika mahali ambapo tukio linasemekana lilifanyika, wakaweka meza ama wakafanya koti ikiwa pale.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Na hiyo ndio ilifanyika wiki jana. Tulianzia Jumatatu hadi Alhamisi tulikuwa pale, alafu Ijumaa tukaenda na kwa kesi nyingine pia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini tulikuwa pale tukatembea maeneo ya kwa Binzaro, tukatembea maeneo ya Shakahola, tukaweza kuchukua mashahidi wakiwa pale pale.
Mm-hmm. Oh.
Hii inaisaidia koti iweze kuweza kubaini ule ukweli wa watu na kuweza kujua vizuri ni nini haswa ambacho tunachokizungumzia.
Mm-hmm.
Watu wanaweza kuwa wanazungumzia mahali ambapo panaitwa kwa Binzaro ilhali hamjui vile kunavyokaa.
Mm-hmm.
Sasa koti ilienda pale kuweza kubaini.
Okay. Haya, sawa sawa.
Yes, yes.
Kuna maswali mawili hapa.
Naam.
Moja, huyu anaitwa Hamisi kutoka Bamburi.
Mhm.
Anasema tukimpeleka mwizi polisi, kesho yake tunamkuta mtaani anadunda na kututishia maisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sheria inatushauri nini hapo?
Haya.
Watu wa Bamburi najua haya mambo wanapita.
Mwanzo lazima tuelewe ya kuwa katika katiba hii yetu ya sasa na katika kule kuangalia haki ya mtu kupata njia ya kesi kuendelea vizuri, kila mtu ana haki ya kuachiliwa kwa dhamana kwa kosa lolote.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Sababu ukiachiliwa kwa dhamana haimaanishi ya kuwa kesi imeondolewa, inamaanisha tu umepewa nafasi ya kujiendeleza kiuchumi na kuendeleza kufanya mambo yako kama bado unafanya kesi.
Mm. Mm.
Hivyo basi tusiwe na lawama wakati ambapo utaona mtu yuko pale mtaani.
Mm.
Sababu hata watu wengine ambao umeona kwenye TV na kwingine utaona mtu ameshtakiwa na kosa la mauaji, kosa la ubakaji, kosa la makosa yote, lakini sheria inasema bora tu anaweza jiwasilisha kotini wakati ambapo anahitajika, ana haki ya kuwa kwa nje kwa dhamana.
Mm. Okay.
Sasa wakati ambapo mtu huyo anatishia, anarudi kule anatishia, hiyo ni sababu moja ya ile dhamana yake kufutiliwa mbali.
Oh.
Hivyo basi wewe ukiona mambo kama hayo, unaenda kituo cha polisi, unamwambia afisa mchunguzi, afisa mchunguzi anaandikisha kile kinaitwa affidavit.
Okay.
Ikienda pale kotini, dhamana ya yule inaondolewa. Bora tu wewe umeripoti ya kuwa mtu huyu amerudi anatishia watu mtaani. Kwa hivyo kutolewa kwa dhamana ni kama kutolewa na vikwazo fulani.
Mm.
Vikwazo hivyo ukikosa kutimiza mambo ambayo umepewa hapo, inafutiliwa mbali.
Okay.
Naam.
Anasema mimi naitwa Zakia, napenda sana kusikiliza wakili ukitoa elimu yako. Niko Tanga. Kama tumemfumania mtu live akiwa na ushahidi wa vitu alivyoiba, kwa nini bado sheria inasema huna hatia mpaka mahakama iseme?
Naam.
Kuna umuhimu gani wa mahakama hapo? We, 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 we.
Zakia, asante sana. Najua ni jambo ambalo linaleta changamoto sana. Wewe umemfumania mtu, unayo ile thibitisho, una kila kitu mkononi.
Yes.
Lakini kuna sababu ambayo tunao kitengo cha mahakama, na kuna sababu nyingi.
Mm-mm. Mm-hmm.
Nitakupa mfano mmoja, Zakia.
Yes.
Wewe ndio umemfumania mtu na umempata na mambo na vitu ambavyo alivyoviiba.
Mm.
Na wewe ndio unataka kutekeleza haki papo hapo.
Mm.
Je, iwapo mtu atapigwa risasi na afisa wa polisi, kisha wachukue bastola wamwekelee hapo hapo, ukiangalia ni nani ataweza kumtetea mtu yule ya kuwa aliekelewa?
Mm.
Wewe utakaposhikwa mifuko yako haina chochote, alafu ukifika katika kituo cha polisi unajipata ya kuwa bangi inatoka mfukoni, ni nani ataweza kukutetea? Ndio maana koti imeweka mikakati ya kusema chochote ambacho umepata kama evidence ama thibitisho ilete mbele ya koti tuweze kubaini ilifika pale vipi. Si eti mtu alipigwa makofi mawili matatu akaambiwa shikilia hizi tukupige picha, kisha tunasema hiyo ni thibitisho tulimpata nayo. Sasa koti ndio tumeweka kama ama imewekwa kama referee ama imewekwa kama kitengo ambacho kitakusaidia ili uhuru, uwazi na haki ifanyike. Hivyo basi ni rahisi sana kumshutumu mtu na kuweza kusema huyu tumempata na kila kitu live, tumalizie hapa hapa. Ama kumfosema hata kama ni kuwa na hatia nyingine, pengine umepatikana na mke wa wenyewe, umepatikana na mtu mwingine, alafu watu wanataka kukumaliza pale, hawataki hata kumuuliza yule kama ni yeye alikualika, kama mlikuwa mmeelewana. Unanipata?
Umeshapatikana hapo wewe.
Umepatikana hapo wewe, mambo yako yameisha.
Yameisha.
Sasa hiyo si haki. Haki na usawa inamaanisha kuwa mpe mshtakiwa nafasi ya kusikizwa. Pengine utamfumania na alichokuiba ni chakula. Baadaye ukishammaliza uweze kupata ya kuwa alikuwa na watoto watatu wanne, alikuwa anaenda kuwalisha na chakula hiki na hawako wamekula siku mbili tatu.
Yes.
Mwenyewe utahisi aje na nafsi yako. Ndio maana hata akifikishwa polisi atasemekana, ama akifikishwa mahakamani atasema ndiyo niko na hatia, nimekubali niliiba, lakini nilikuwa na njaa. Halafu koti itasema utapewa kifungo kwa kiasi fulani, lakini afisa wa kitengo cha kuangalia watoto ama msaidizi yeyote anaweza saidia familia yako na chakula, na ukiwa kule ndani pia utakula. Sasa mambo kama hayo. Sasa haki si eti tu kumaliza mtu. Haki ni kuangalia njia tofauti za kuwafikia ni nini ilifanyika na kwa nini ilifanyika na tuweza kupata suluhu gani baada ya hapo.
Huyu hapa naye anajiamulia mambo.
Naam.
Wakili, kabla uondoke, ama kabla uende zako, kuna fidia yoyote kwa mtu aliyepigwa na kuuawa na umati kisha baadaye ikagundulika kuwa hakuwa mwizi bali alisingiziwa?
Naam. Na
Ni Moses huyu toka Likoni.
Moses,
Watu wa Bamburi na Likoni. We.
mtu kama huyo,
Yes.
koti ama mahakama zina njia tofauti tofauti za kuweka hukumu zao.
Okay.
Njia moja ya kuweka hukumu haswa katika jamii ambazo tumeziona, kunaye hakimu alikuwa anaitwa Justice Emukule. Yeye kuna katika kesi moja ambayo iliweza kuweka watu wakazungumza sana, ni alisema katika jamii ya upande huo wa Northeastern, waliweza kuwafikiana ya kuwa kijamii huwa jambo fulani ikifanyika kuna fidia fulani inafanyika.
Yes.
Kuna kijana aliyeuliwa, lakini jamii ya wale ya yule aliyemuua walisema wamechukua ngamia 40 wakapatiana upande ule mwingine, wote wakawakilisha kotini, wakasema hii ndiyo njia ambayo sisi huwa tunatatua mambo yetu kabla ya koti hizi zije hapa.
Okay.
Sasa yule hakimu alichukulia ile akaijumlisha katika uamuzi wake, akasema badala huyu aende jela, afungiwe jela, wameafikiana mambo kama fulani. Sasa kujibu swali lako, nimekupa mfano kama huo, sababu hakimu wengine huwa wanatoa hukumu ambayo inaambatana na kule kufungwa na pia kutoa fidia.
Okay.
Unaambiwa lipa kiwango fulani, kaa jela kwa muda fulani, kisha uende ufanye mambo fulani ili uweze kujirekebisha.
Kwa muda fulani.
Sababu katika kuweza kupata mambo ya haki na masuala yake kiukamilifu, jela kimombo utapata inaitwa correctional facility, ili kumrekebisha yule ambaye aliyeshtakiwa, si mahali pa kuitwa kama shimo la kuwazamisha walioshtakiwa, hapana.
Yes, true. Oh.
Kama ile unaita shimo la tewa.
Ni shimo la tewa. Nilikuwa nikuje hapo. Ile ni shimo la tewa.
Sasa utaenda upate pale ya kuwa wanasema Hata hapo Shimo la Tewa, idara ya prison, moto yao ni kurekebisha na haki. Hivyo basi aliyeshtakiwa anafaa kurekebika ili awe mtu wa aina fulani katika jamii.
Okay.
Naam.
Aya, asante sana. Kauli yako ya mwisho ni kuruhusu uondoke.
Asanteni sana, tuweze kusaidika, alafu tuweze kujua ya kuwa jambo la kwanza, hakuna kuchukua sheria mikononi mwako. Tufuate sheria, tujaribu kujenga jamii, tuache mfano mwema kwa wanaokuja nyuma.
Okay.
Asanteni sana.
Bana, hakuna mob justice, ni lynching. Nafikiri hiyo of all the things, mengi mazuri tu ameyasema, na asante kwa kwamba umeweza kuchangia kwenye mazungumzo ya leo tangu tumeanza pale. Wewe wa Tanga hapo, wewe wa Bon huko, wewe ambao kwamba uko Bamburi hapo umewakilisha kitaa, lakini wewe ambaye kwamba uko hapo Likoni, asante sana. Na Hamza hapa pia naye, na wale ambao kwamba mnasikiliza chini ya maji. Mimi naamini darasa limekuwa zuri na umeweza kuelewa kwamba kujichukulia sheria mikononi ni moja ya hatia. Mahakama, mawakili na idara ya polisi wao ndio ambao wanadili na hivyo vitu. So ukimkamata wewe mkimbize polisi ama upige mawe polisi waje. Ukiwaona wanapita wako karibu, umetajua mpaka wale ambao kwamba wanalinda benki, wale ambao kwamba wanapita njia, inaweza kawa ni kitengo cha KDF pale na vitu kama hivyo. Hata trafiki unaweza ukamuita akakusaidia kwenye kutafuta suluhu. Bwana, tunaondoka kidogo, tukirudi ni tone la spoti, alafu tuchane mbuga.